Msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha. Wazo letu la leo, unapoamini omba Yesu akusaidie kutoamini kwako. Unapoamini omba Yesu akusaidie kutoamini kwako. Leo ni tarehe 25 Februari. Ndugu msikilizaji, somo linalotuongoza ni kutoka Marko sura ya 9, lakini tutachukua mstari wa 24 tu. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutoamini kwangu. Ni kwamba Yesu baada ya kugeuka sura, alipoteremka chini na mitume wale watatu, Yohane, Yakobo na Petro, alikuta baba mmoja ambaye mtoto wake alikuwa ana pepo bubu, na mitume wengine walikuwa wameshindwa kumsaidia, maana huyu anaweza kuondoka kwa sala tu. Ndugu msikilizaji, labda tuanze na hadithi ifuatayo. Mama mmoja alikuwa anaishi kwenye nyumba iliyokuwa na mti mkubwa wa maembe mbele yake. Kila siku wakati wa msimu wa maembe, watoto walijaa hapo mchana kutwa na kurusha mawe juu ya mti ili kuangua maembe. Jambo hilo lilimkera sana mama huyu, lakini alishindwa la kufanya, kwani kila alipowafukuza watoto hao, baada ya muda walirudi na kuendelea na kazi yao. Siku moja alikwenda kanisani na kusikia injili juu ya imani inayoweza kuhamisha milima. Aliporudi nyumbani akakuta watoto wameuzunguka mti na wanaangua maembe kwa furaha. Akakasirika na kukumbuka somo la injili alilosikia kanisani, kisha akajisemea moyoni, kama imani inaweza kuhamisha milima, basi ni bora ni uhamishe mti huu ili watoto hao wasinisumbue tena kwa kelele za mawe. Alifumba macho na kusali, mti huu naomba uame. Alipofumbua macho alikuta hujahama. Alijisemea, nilijua hata kabla ya kusali kuwa hautahama. Kwa kusali alionyesha ana imani, lakini maneno yake yanaonyesha imani haitoshi. Baba wa kijana katika somo la leo alikuwa na imani, lakini ilikuwa haitoshi. Alihitaji kuzidishiwa imani. Imani si kujaribu kuamini jambo fulani bila kujali ushahidi. Imani ni kudhubutu kufanya jambo fulani bila kujali matokeo yake. Unapoomba amini kuwa Mungu atatenda kama alivyosema. Tunasoma Isaya sura 65 mstari wa 24. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mungu ana picha kubwa. Swali lako la itakuwaje alimshtui. Kuwa na imani. Unapoamini omba Yesu akusaidie kutoamini kwako, kama yule baba wa kijana alivyosema, naamini nisaidie kutoamini kwangu. Ndugu msikilizaji, tunapo tafakari hayo maneno, unapoamini omba Yesu akusaidie kutoamini kwako, tujiulize maswali yafuatayo. Ni mambo gani yanayobainisha imani haba? Namna gani unaweza kushiriki katika majibu ya sala? Hadithi juu ya mama aliyekuwa na mti wa maembe inakupa fundisho lipi? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Bwana Yesu, ninaamini, saidia kutoamini kwangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padre Dr. Faustini Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, aliyekuletea tafakari unapoamini omba Yesu akusaidie kutoamini kwako. Ndugu msikilizaji, unaweza ukajipatia mfululizo wa tafakari hizi kutoka kwenye kitabu kinaitwa Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kinachopatikana katika duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.